Mechi ishaanza. Na mechi ilianza jana. Mechi ya kwanza ilikuwa airport, uwanja wa ndege. Baada ya Mazembe kutua tu, mechi ikaonekana tayari ishaanza.
Watu gari, watu basi.
Mashabiki wa Mazembe wamegoma kabisa wachezaji wao kupanda gari ambayo waliandaliwa na Young Africans. Mwisho wa siku ikabidi mashabiki wa Mazembe ndio wapande ile basi walioandaliwa na Yanga, halafu wao wakaleta coasters nyingine ambazo ndio wakapanda wachezaji. Ile tayari inakuonyesha ni mechi ishaanza pale. Mechi ya pili ni leo kwenye press conference. Ukisikia namna Mazembe anavyozungumza, ukisikia namna ambavyo Young Africans wanazungumza, wote wawili tayari wameshajiandaa vyema kwa ajili ya ule mchezo wa kesho. Mechi ya tatu ndio tutaenda kuishuhudia rasmi kesho uwanjani. Kwa hiyo ni ile tunaita tension ya mchezo ilishaanza muda mrefu, na hiyo yote ni kutokana na mazingira ya huu mchezo ambao tunauelekea siku ya kesho. Ni mchezo ambao timu zote mbili zina demand. Yanga ana demand ya alama 3, Mazembe ana demand ya alama 3. Ni mchezo ambao umebeba hatma ya timu zote mbili kwenye hatua ya kwenye harakati za kufuzu kwenda hatua ya mtoano. Kwa sababu ikitokea Mazembe kesho anadondosha alama, mlango wake wa kuqualify tayari ushafungwa. Ikitokea Young Africans kesho akafungwa, tayari mlango wake wa kuqualify na wenyewe pia unakuwa ushafungwa kwa asilimia kadhaa. So naamini ni mchezo ambao kwangu tunaenda kushuhudia mchezo mwingine bora kabisa. Sioni kama kuna timu itakuja itaamua ku back down, sababu ukiangalia Mazembe anahitaji ushindi, Yanga pia anahitaji ushindi. Kwa hiyo sitoona si project mchezo ambao tutakuta timu moja inataka kukaba sana, kukaa nyuma sana, kuondoka na sare, kwa sababu sare haiwasaidia wote wawili. Ni alama 3 pekee ndizo ambazo zimebeba matumaini yao kufuzu kwenda hatua inayofuata. So inawezekana kwenye kipindi cha hivi karibuni tukaenda kushuhudia mchezo mwingine ambao ni bora zaidi, mchezo ambao una ile hali ya kupishana uwanjani, mchezo ambao wachezaji ile commitment itakuwa juu sana. Kinachobaki ni namna gani ambavyo kila timu itakuwa imejiandaa vyema kwa ajili ya huu mchezo, kwa sababu unaweza ukawa na mentality wise uko sawa, unaweza ukawa mashabiki uwanjani wamejitokeza, unaweza ukawa una hiyo ari ya kwenda uwanjani, lakini mwisho wa siku ukafika uwanjani pale ukashindwa kuportray kile ambacho utakuwa umekiandaa tangu huko mwanzo. So to project mchezo mzuri, na yawezekana kama ambavyo nimesema tangu mwanzo, mimi huu mchezo bado nitaweka kwenye favor ya Yanga kutokana na factors nyingi ambazo ziko zaidi upande wao kuliko ambavyo ziko upande wa TP Mazembe.
Yes.